Lakini tuangazie taarifa hii. Kauli yenye mchanganyiko kuhusu sekta ya elimu na mgao wake inaendelea nchini, huku wazazi na hata walimu wakitarajiwa kuathirika na hatua hiyo ya serikali dhidi ya kutotimiza ahadi ya elimu ya bure. Hii ni baada ya sekta ya elimu kadiria kumlipia kila mwanafunzi 16,000 ikilinganishwa na hapo awali shilingi 22,000 gharamia masomo yao. Walimu wa shule za msingi na hata sekondari katika kaunti ya Kilifi wamekashifu hatua hiyo, wakisema ina madhara makubwa siku za usoni. Tumpate mwanahabari wetu Hilda Kiptoo na taarifa hiyo.
Huku wasiwasi ikizidi kuendelea nchini kati ya wazazi na wanafunzi kuhusu kupunguzwa kwa mgao wa masomo bila malipo, kaunti ya Kilifi haijasazwa kwa hili. Hii ni baada ya matamshi ya waziri wa fedha John Mbadi kutoa madai kuwa serikali haitaweza kuwapa wanafunzi elimu hiyo kikamilifu na baadaye kuhitilafiana na bosi wake rais aliyesema hatua hiyo haijaafikiwa. Walimu sasa wana wasiwasi.
Whatever is being offered by the government now italeta shida katika uendeshaji wa shughuli za shule, na tunaona kwamba kutakuwa na matatizo kwa sababu italazimu sasa walimu wakuu wa pengine waitishe levies ambazo zinaweza kusustain shule, na hiyo pia ni kinyume cha sheria.
Walimu katika kaunti hiyo wakiongozwa na waziri wa elimu na teknolojia kaunti ya Kilifi Felkin Kaingu, aidha wametaja hatua hiyo kama mzigo kwa wazazi na kwa walimu wakuu haswa.
National schools zimekuwa zikilipisha 53,000 per year. County government tukasema hilo jukumu tutalifanya nini? Tutalichukua kulipia vijana wa national schools. Here comes again, pesa zinafanya nini? Zinapunguzwa. Meaning national schools zitapandisha fees, the burden to the county government here will be higher.
Bila pesa mwalimu mkuu hatakuwa na nguvu na uwezo wa kuendeleza shule zetu, na hiyo itachangia pia ukosefu wa vifaa ambazo zinastahili kuwekwa shuleni na kumaanisha kwamba hata kiwango cha elimu kitaenda chini.
Vile vile wamesisitiza kuwa wizara ya elimu humu nchini inapaswa kupatiwa kipaumbele na kuhakikisha wabunge wanaainisha bajeti na kutoa fedha kutoka kwa idara zingine ili kufadhili elimu bila malipo nchini. Hilda Kiptoo, NTV.
Viva T4T, viva!